Gwiji wa soka katika taifa la Brazil Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele amewatoa wasiwasi wafuasi wake na kuwataka wawe na matumaini chanya juu ya afya yake. Pele amesema jumbe za pole ambazo anapokea kutoka kote ulimwenguni humtia nguvu, lakini pia amewataka wafuasi wake waitazame Brazil katika kombe la dunia katika mwaka huu 2022. Hapa namnukuu: "Rafiki zangu, nataka kuweka kila mtu katika utulivu na matumaini chanya. Nina nguvu, nina matumaini makubwa, ninafuata matibabu yangu kama kawaida. Nataka kuwashukuru timu nzima ya matibabu na uuguzi kwa huduma zote ambazo wamenipatia. Kwa Mungu nina kila ujumbe wa upendo ninaopokea kutoka kwenu na ulimwenguni kote hunitia nguvu nyingi. Muitazame Brazil pia katika kombe la dunia. Asante sana kwa kila kitu." Sasa hiki amekiandika Pele kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na hii ni mara baada ya kuwepo sasa kwa sintofahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika afya yake, ikielezwa kwamba amelazwa katika vyumba vya wagonjwa ambao wanahitaji uangalizi zaidi kwa maana ya ICU kuendelea kupata matibabu, ingawa wengi wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na afya yake, lakini yeye ameamua kutoka na kuwaambia kwamba anaendelea vyema akiwa na zaidi ya miaka 80 duniani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa Pele, kigogo kabisa huyu mwenye historia kubwa ya soka, hasa akiwa na timu yake ya taifa la Brazil.